Ni Mungu ambaye hufanya njia mahali pasipokuwa na nini. Pale ambapo wewe unaweza ukafikiri mambo yameishia hapo, ndipo Mungu yeye huanzia hapo hapo.
Amen.
Haleluya. Na nilikuwa nasema hivi, najaribu kuwaza pale ambapo Farao anasema kiko wapi? Yaani ndio utaalamu wako umeishia hapo Musa. Halo? Alafu akashangaa nyoka wake wote wamemezwa. Halo?
Amen.
Pale pale ambapo watu walifikiri kwamba haitawezekana, hakuna namna nyingine ya kuchomoka, ndio Mungu anatokeza. Haleluya. Na watu wa Mungu, ngoja niwaambie, kuna siku zitafika tu kwenye maisha, kuna siku zitafika kwenye maisha yako, utafika mahali ambapo, halo, ufahamu wako wote, elimu yako yote uliyosoma chuo kikuu cha Harvard University, halo, elimu yako yote uliyosoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, masters degree, professorate ulionayo, PhD ulionayo, haitafanya kazi. Kuna mahali utafika, yani utaona hapa, mimi hapa ndio mwisho. Unanisikia vizuri? Kuna siku utafika hapo, kama hujawahi kufika, kuna siku utafika. Wewe niamini tunachosema. Kuna siku utafika mahali ambapo utaona hapa, mimi hapa nimegonga mwamba, hapa ndio mwisho. Haleluya. Kuna mahali utafika na hutaona njia kabisa. Wangapi wameshawahi kufika mahali pa namna hiyo? Kumbe nyinyi hamjaanza maisha. Hamjaanza kumbe maisha. Yaani kama hujawahi kufika mahali ambapo kila ukiangalia mashariki kuna mlango, magharibi okay, kwa shangazi hakuna namna, kwa mjomba kueleweke, kwa baba mdogo ndio kwanza nakutukana, kwa bibi. Yaani kila mahali unakogeuka kuangalia, kila mahali hakuna namna utatoka hapo. Haleluya. Na bila shaka kuna watu wameshawahi kufika kiwango cha namna hiyo kwenye maisha. Kuna siku ya namna hiyo, kuna majira ya namna hiyo yameshawahi kuja kwenye maisha. Haleluya. Na hizo nyakati zitakuja tu. Yaani wewe hata ukishahamishwa kiwango, haleluya, hizo nyakati zitakuja tu. Najua sasa hivi unalilia gari nzuri, najua sasa hivi unalilia nyumba nzuri. Nikishajenga nyumba nzuri, mimi basi. Nakwambia hizo nyakati zitakuja tu. Zitakuja ama kwa magonjwa, zitakuja tu, ama hata kwa kusingiziwa tu. Halo?
Amen.
Kwani Yusufu alibaka? Halo? Kwani Yusufu alibaka? Hajabaka. Hakuwa hata na hiyo nia. Hata kama hajaja kumtamani kwanza. Anamwambia bwana wangu amenipa kila kitu kwenye hii nyumba. Hajanizuia chochote isipokuwa wewe tu. Kwa hiyo kwa maneno mengine sijawahi hata kukuangalia kwa kweli yani. Kwanza sijui hata kama wewe ni mzuri hata ukana mpaka hiyo makeup hata siangalii. Halo? Lakini hiyo haikumsave jela. Yaani yeye kujichunga kwake hakumwepusha na jela. Bado alijikuta tu yuko wapi? Gerezani. Halo? Hizo siku zitakuja tu, ama hata uwe mtakatifu vipi hivi, kuna siku tu. Halo?
Amen.
Nini? Mungu amedesign yote haya ili kutangaza ukuu wake kwenye maisha yako.
Amen.
Maroto sibarata kama anti ya bahata. Mungu amedesign haya, ameruhusu siku za namna hiyo zije ili atangaze ukuu wake kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yusufu, unaimagine Yusufu akiwa yuko gerezani tayari, ameshachoka huko gerezani kule na hana namna nyingine, hana msaada tena. Halo? Nasema naongea kitu gani? Baada ya kuwatafsiria ndoto wale majamaa wawili walipoondoka pale wakamsahau. Hello? Kwa hiyo lile tumaini alilodhani hili ni tumaini nimelipata sasa naondoka huku, halikuwa tumaini tena. Akaendelea kubaki huko pale pale na sasa kwa sababu tayari wameshamsahau, hakuna namna nyingine.
Lakini Mungu ambaye hutengeneza njia mahali kusiko na njia, akamtokea Farao mwenyewe, akamtokea Farao mwenyewe, akampa ndoto iliyomsumbua sana. Farao anajaribu kujikaza, lakini ndoto inamsumbua. Anajitahidi hivi, ndoto inamsumbua. Anawaita waganga na wenye hekima watafsiri ndoto, wakashindwa. Haleluya. Baadaye sana ndio yule jamaa, nitania nimpe makofi matatu. Ndio yule jamaa anasema eti nimeyajua makosa yangu. Kuna jamaa yuko gerezani kule nitafsiria ndoto, anaweza kutafsiri ndoto yako. Haleluya. Lakini nini hapa ambacho Mungu anaonyesha? Kwamba yeye anaweza kutengeneza njia hata kama wanadamu wamekusahau. Mungu yeye hawezi kukusahau. Atatumia mlango mwingine kukukumbuka kwa jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Anaweza kuitengeneza njia mahali ambapo njia haionekani. Na kwenye nyakati zako za maisha ujue kuna siku utafikia hapo. Kwa nini ufikie hapo? Je, ni kwa sababu Mungu ni dhalimu? Ni kwa sababu je wachawi wana nguvu? Ni ili Mungu atangaze ukuu wake kwenye maisha yako. Haleluya. Unajua kuna wanasayansi wananichekesha sana. Eti wanajaribu kutaka kumuelewa Mungu kwa akili iliyotengenezwa na Mungu mwenyewe. Halo. Yaani Mungu amekupimia akasema huyu awe na akili vijiko vitatu. Halo. Halafu unajaribu kutumia vile vijiko vitatu kumuelewa yeye aliyekukadiria akili yako. Haiwezekani. Kama mama. Na ndio maana kwa akili ya kibinadamu huwezi kumuelewa Mungu kabisa kabisa. Sikia. Wale wanafunzi walipokuwa wanamwambia Yesu, Yesu anawauliza huko duniani ulinena ya kwamba mimi ni nani? Wanamwambia, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji aliyefufuka, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni nabii yule. Yesu akawauliza, ninyi mwasema mimi ni nani? Mwanafunzi mmoja aitwa Petro akasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia jibu la Yesu akamwambia, sikia, heri yako wewe Simoni Bar-yona, kwa sababu damu na nyama havikukufunulia haya ila Baba yangu wa mbinguni. Yaani kwa maneno mengine, hakuna mwanadamu kwa akili ya kibinadamu anaweza kunielewa mimi ni nani, isipokuwa tu yule ambaye Mungu mwenyewe ameamua kumfunulia kwa Roho wake. Haleluya. Haleluya. Wanajitahidi, wanajaribu kutaka kumuelewa Mungu, wanamchora Mungu, wanasema unajua Mungu kwa sababu hashikiki, hatuwezi kumshika, hawezi kuongea tukamsikia, sijui, yani wanataja zile facts. Nenda haraka haraka. Slow down. Pole pole, pole pole. Wanajaribu kutaja zile facts, sio kweli. Kweli ni truth. Alafu kuna tofauti ya truth na fact. Fact ni yale mambo ambayo yanathibitika kisayansi, yani unaweza kuyathibitisha. Na wao wanaamini kwamba ili jambo liwepo, yani jambo unalolisema ili liwepo, uwe unaweza kwa milango yako mitano ya fahamu kulithibitisha, yani ulione kwa macho hata kama huwezi kuligusa. Hello? Au ulisikie kwa masikio yako hata kama huwezi kuliona. Ama unuse kwa pua yako hata kama huwezi kuliona au kulisikia, lakini angalau kwa pua yako unuse. Kama yote hayo yanashindikana, angalau ulionje kwa ulimi wako. Halo? Kama inashindikana, angalau ngozi yako ilihisi lile jambo. Hapo ndipo wanathibitisha kwamba hilo jambo lipo. Sasa wanasema Mungu wao sasa wao wana sayansi, sio sisi. Halo? Sio sisi. Wao hawawezi kumhisi Mungu. Wao sio sisi. Haleluya. Hey, hey. Bali tuna ujasiri mwingi, hatumo miongoni mwa wasitao, hatumo. Hey. Hawa watu wamelala. Hivi nyinyi mmeokoka lini? Hata hamjui hizi nyimbo bwana za uzima. Halo? Sasa wao wanaamini hivyo kwamba lazima jambo ulione kwa macho, hisi kwenye ngozi yako, maana ngozi ndio yenye hisia. Halo? Ulisikie kwa masikio, ulionje kwa ulimi wako, ulinuse kwa pua yako. Kama huwezi kufanya hivyo, basi hilo jambo halipo.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo wako sahihi kwa kiwango chao cha uelewa wao.